Sasa Hamisa alivyo mzuri, nilikuwa tunamuomba Hamisa Mobetto, Hamisa usituharibie ligi. Hamisa uzuri ulionao, Aziz Ki utamchanganya. Kwa sasa Aziz Ki mpe mapenzi kwa mwezi mara moja, ukimpa kila siku kwa mbetipeti, kuna vitu vingine waga havifanywaje ukavifanya, Aziz Ki atatoka kwenye mchezo. Nilikuwa nakuomba Hamisa, kwanza leo Aziz Ki kila mwezi saa 9 usiku ndio mpe mahaba. Ndugu mwandishi wa habari, tukiangalia Osama kamatwa na nani? Mke. Saddam Hussein mke. Sasa Aziz Ki akiwa anataka kupiga mpira huko anamwaza Hamisa, ile shape ya Hamisa ile ataharibu. Hamisa Mobetto, nakuomba tafadhali mdogo wangu. Na miaka 19, wewe ni mzuri kuliko wanawake wote duniani.
Yes, mapema tu nimewasili hapa kunako uwanja wa Benjamin Mkapa muda mchache kutoka ya sasa kinakwenda kupigwa watani wa jadi bwana, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na Yanga kinakwenda kulindima kweli kweli. Hii ni Data Sports na mimi naitwa Nicholas John. Endelea kuwa nasi sako kwa bako tupate kusikia maneno ya mashabiki kabla ya kwenda kutazama mchezo wenyewe. Mbele yangu niko na mtu hapa kutokea Tanga, mjukuu wa King Majuto, amenenepa kweli kweli, mwenyewe anajiita Ubaya Ubwela. Mambo vipi bro?
Mambo fresh.
Ndio.
Kama kawa.
Mbona una shamra shamra sana?
Yaani najiamini siku zote, mwanaume lazima ajiamini.
Ndio.
Alafu siku zote ukiwa kijana, yani wewe kazi yako unaoga maji ya baridi asubuhi.
Ndio.
Lakini ukiwa mzee, lazima bwana ukoke, yani ukoke moto, ndio uotee. Ama uinjike maji yawe na vuguvugu ndio uoge.
Ndio.
Sasa sio ushazeeka.
Kuelekea mchezo, labda matokeo wewe unayaonaje?
Matokeo
Uwezekano wa kupata ushindi leo?
Matokeo kwangu ni mazuri. Na namuomba Mungu kwa siku hii ya leo, nataka nimuonyeshe mtani kwamba mimi nimesajili damu changa ina uwezo wa kufanya kazi kubwa. Mchezaji mmoja wa Yanga, basi wachezaji wawili wa Simba wanaweza kupita katika mvungu wa mchezaji mmoja wa Yanga siku hii ya leo.
Ndio. Yeah. Unamsikia mtani?
Yaani huyo ameamua ajitekenye alafu acheke mwenyewe.
Ndio.
Huyo kaamua kujifurahisha mwenyewe kwa sababu hapo mpaka sasa hivi hapo alipo aende Selander Bridge. Kuna bango lao kule. Lipo linateta kule kuna
goli
saba bado anazikumbuka. Kwa hiyo kaa kwa kutulia kwanza. Kaa kwa kutulia. Kwa hiyo mimi nachokuhakikishia hao wanaosema kwamba tumesajili mzee, na ndio maana tunaweza tukaambia kama chama mzee au sio bwana, Simba atakuwa nani?
Yes.
Sawa, kama chama mzee, Mzamiru atakuwa nani? Basi wale mababu, maana kuna mzee alafu kuna babu. Umeelewa vizuri? Sasa kwa uhakika nakwambia hivi, katika klabu ya Yanga kwa msimu huu hii Tanzania na hata Afrika hatuwezi kuona klabu ya kuisumbua Yanga. Wenyewe wameona tumefanya kitu gani pale South Africa. Tumemlipia mtu nne zao kule walizoziacha tumekwenda kulipa kule kule na tumekuja na kikombe. Hatuchezi mechi za kirafiki, sisi tunacheza mashindano ya kirafiki na tunakuja na kikombe. Na tumehakikishia hicho, tumekionyesha hapo. Kikombe kimeingia hapo ndani ya Benjamin Mkapa. Sasa wenyewe tamasha lao, hata kama anasema tamasha lao wameonyesha kitu gani, hakuna cha kuonyesha. Sisi tunasema hivi.
Ndio.
Sisi udugu umara.
Ndio.
Maana yake sisi tulikuwa tunatakiwa tucheze mpira kama vile rafiki zetu tuwapige goli chache 3, 4 zitoshe. Lakini kutokana na kauli zao wanasema sisi tuna wazee, wenyewe wana watoto. Sasa tunataka kuhakikishia kwamba sisi hatuna chekechea. Shule imeisha chekechea. Sisi udugu umara, tumekata udugu kabisa, na kuanzia sasa hivi acholile kachola na kunguta. Leo anakuwa hizi tano tena zinajirudia.
Bwana, umesikia mtani anakuambia kama wao wanasema ubaya ubwela, wao wanasema udugu umara. Yaani hawataki udugu na nyinyi.
Na ukalonga ukabinda bwana. Ukalonga yani ukiongea blaza, hebu baki nayo ya reserve. Hivi mimi nataka nikwambie kitu blaza. No, unajinadi sana. Afu unaonekana saa mengine porojo blaza.
Ninacho kujinadia. Kitu cha kujinadia mimi ninacho mzee.
Hivi
Kitu cha kujinadia ninacho. Haya wewe nikwambie hivi.
Wewe kwenda South Africa, kwenda South Africa, Umeenda kutengeneza kitu.
Sawa.
Kile kitu hata mtoto anaweza kutengeneza kitu.
Sawa.
Sawa. Na akasema jamani, yeye nimechukua labda kombe fulani. Umenielewa? Hiyo ipo. Lakini nyinyi ni vitu mnatengeneza, msituongopee bwana.
Sisi
tungetaka kwenda huko mbali. Kuna vilabu vikubwa barani Afrika, Ulaya huko. Na si hatujitangazi. Mbona mnajitangaza kama wanawake wa pale?
Mwandishi wa habari, mimi naomba nikwambie. Mimi mwandishi wa habari naomba nikwambie. Kitu ambacho walichokifanya Yanga kiko wazi. Sisi hatujacheza na bodaboda.
Sisi hatujacheza na magenge ya wauni.
Ndio.
Sisi tumecheza na timu iliyokamilika. Kaizer Chiefs wamekula 4. Tumecheza na Augsburg wametupiga 2-1, mpira wenyewe wameuona.
Blaza, hebu subiri kwanza, hebu subiri.
Ndio.
Blaza.
Tumecheza na wao vijana tumewakanda 1.
Hivi blaza.
Wenyewe wamecheza na nani? Watuambie wamecheza na nani?
Blaza, hebu subiri kwanza.
Boda boda.
Bwana, ni hatari kweli kweli. Hao ni mashabiki wa timu ya Yanga na Simba wanatambiana kuelekea mchezo husika, lakini tusubiri kuona.
Ipo hivi.
Saa 1 mbunge litapigwa, saa 3 kamili litatafuta wote kwa ajili ya kutupa matokeo. Nani ataondoka amelia?
Wakumbushe sanda, wakumbushe sanda wavae, wakumbushe sanda zao, wakumbushe
Tuendelee pia kuzungumza na mashabiki wengine.
Mimi nataka nimuulize kitu kimoja, alafu nafunga.
sanda. Hapa angalia sanda hatuzioni hapa sanda.
Siku zote wanawake ambao yani wanaojiuza lazima wakae Buguruni pale Kimboka, alafu mtu akipita kaka mimi, lakini Simba siku zote anakaa pembeni hata ajionyeshi.
Sanda hapa, sanda. Sanda hatuoni hapa. Sanda kwa
Sasa wale wanawake wenye kujionyesha waache wajionyesha, tutawatuma tu vijana wakanunue.
Sawa bwana, ni shabiki wa Simba amemaliza hivyo. Bado tunaendelea kupiga story na baadhi ya mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza kunako uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Twende hivi tukazungumza. Na nipo pia na shabiki mwingine hapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo vipi bro?
Eh bwana, mambo shwari.
Ndio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Benjamin Mkapa. Mpira una vitu vitatu muhimu.
Yes.
Watazamaji wa Data Sport, nawaambia kwamba mpira una vitu vitatu muhimu: quality, game plan na execution. Yanga kwenye mechi ya leo anaingia ana vitu vyote vitatu.
Ndio.
Simba tunaingia tuna vitu viwili pekee. Ndio maana watu wengi sana wameikatia sana tamaa Simba kwenda hawajaipa win-win situation, wameipa win-lose kwa sababu muunganiko wa timu. Mimi kama shabiki nasema mechi imekuja mapema ya Simba kwa sababu ukiangalia kikosi chetu hakijapata pre-season ya muda mrefu sana sana, lakini hii ni dabi na mpira una maajabu yake. Kuna wakati mwingine tunashuhudia timu ndogo inazifunga timu kubwa ambazo zipo kwenye quality kubwa sana. Kwa hiyo mpira una maajabu yake. Mimi nakuhakikishia leo tarehe 5 Benjamin Mkapa alishawahi kutusaliti, tulipokea matokeo ya kuumiza na ya kukatisha tamaa. Tunaenda kufungua pazia la ligi. Ngao ya jamii ipo kwenye kabati letu ambalo msimu huu naweza nikasema kabati letu limeingia makombe mawili pekee. Hilo kombe la pili naweza nikasema ni kama taji, maana alikuwa rasmi ambayo tulilichukua Zanzibar, lakini ngao ya jamii ipo kwetu. Tunapoenda kufungua pazia ya ligi, tunahakikisha ile kabati yetu haitalitoa ile ngao ili kusudi iwe wazi kwa ajili ya makombe mengine kuja kuingia. Kwa hiyo nakuhakikishia kupitia kikosi changu tunaenda kuwatapisha supu mashabiki wa Yanga mpaka wachezaji. Wachezaji waliokuwepo sasa hivi kwenye kikosi cha Simba ndio umri tosha wa kuwapima wachezaji wengine kwamba je, umri wenu unatakiwa katika mpira. Leo mimi nakuhakikishia baada ya dakika 90 za Benjamin Mkapa, umoja wa kimataifa unaweza kutuzuia tusifanyie tena mechi ndani ya Benjamin Mkapa. Tunaenda kufanya unyanyasaji wa haki za binadamu.
Ndio. Lakini mtani anatamba na rekodi ya kupiga goli 5. Wewe ujasiri huo unaupata wapi? Na mtani anasema yeye ana timu, wewe una wachezaji ambao bado hawajatengeneza timu.
Unajua, unapocheza siku zote na timu yenye quality kuna kitu kimoja au kama viwili inatakiwa uvifanye ili kusudi uende kwenda kuwin. Inatakiwa ukimbie zaidi kuliko mpinzani wako ili kusudi uende ukamualasi zaidi na kumpa ile migongano migongano ili kusudi asiweze kutulia anaposhambulia, asiwe huru kwenye kutengeneza mashambulizi. Kwa hiyo mimi nadhani katikati ya Yanga ambayo engineer team ni Khalid Aucho, tumeshamtafutia dawa pale. Debora Fernandes Mavambo yuko pale, atakuwa anafanya harassing ili kusudi asiweze kuituma mipira isiende kwa Aziz Ki na Max Nzengeli, kwa wachezaji wenye hatari, ili kusudi wasiweze kulisogelea lango letu. Tumeshaandaa dawa ambayo inaita ubaya ubwela. Marking zitaongezeka kwenda kuwakamata Yanga na kuwakaba wakina Aziz Ki kabla mipira hawajaanza kufanya maajabu kwenye mpira. Tunaenda kuwini mechi ya leo. Kwa hiyo nadhani kupitia wale vijana leo tunaenda kuibuka na ushindi kwenye hii mechi ya leo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante pia.
Ndio. Bwana, mambo ni mazito kweli kweli na bado tunaendelea kupiga story na mashabiki wa klabu ya Yanga pamoja na Simba kuelekea kwenye mchezo wake. Mzaramo, mambo vipi?
Mambo safi kabisa kabisa.
Uko vizuri? Bwana, tuambie Mzaramo, leo mechi unaionaje wewe Mzaramo?
Kwa Yanga hii na Simba ile, tukifungwa leo na ishaishi Yanga wenzangu wote tuhamie Simba, jua ndio timu bora.
Leo
Kama leo tutafungwa na timu ya Simba
ndio. Mnahamia?
yaani mimi nawashawishi Yanga wenzangu wote tuhamie Simba. Kwa sababu gani? Sisi tuko katika level kubwa, level ya juu. Sawa bwana. Sisi tunaongelea sasa hivi kimataifa, sio hapa tena.
Sawa.
Ila hawa watuchukulia sisi kama poa, kama underdog, watuambia sisi wazee, si umeelewa? Lakini mimi nasemaje? Yote kwa yote, dakika 90 ndo zitaongea.
Sawa.
Lakini nakuhakikishia utapokwisha mpira madadala yote na ambresi itapeleka wagonjwa Muhimbili.
Sawa.
Mimi nikushukuru sana.
Hakuna shida baba.
Bwana, umesikia kama leo Yanga watafungwa basi atawashawishi Yanga wenzie wote wahamie Simba, kwa maana anaamini ya kwamba Simba hawana uwezo wa kuwafunga wao. Mambo vipi bro?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Sawa, wana Yanga kote mliko Tanzania.
Ndio.
Wana Yanga tafuteni hela baada ya mechi ikiisha, kuleni bata kama stari yako pombe, watoto wazuri, na wahakikishieni Simba ilivyo mbovu inapigwa chuma 9. Kwa Chama mazoezi anayoyafanya utafikiri ni robot. Chama sasa hivi anakula ugali kilo 5, anakula mbuzi mzima. Mguu mmoja wa Chama sasa na kikosi chote cha Koro.
Ndio.
Simba, yani Simba leo anapigwa chuma 3 na Chama, hizo za Chama. Bado hazisikii.
Lakini kwa nini umeshika samaki kwanza?
Ndugu waandishi wa habari, timu ikiwa inafeli lazima tuletee utani wa jadi. Hao si samaki.
Ndio samaki 11.
Ndio wachezaji wote wa Simba. Hapa kifuani kuna nini?
Kuna samaki mkubwa wewe.
Hii sio samaki, hili ndio kombe la Koro. Koro ngao ya hisani.
Bwana, umeandika Mobeto.
Juu nimeandikaje? Hamisa Mobetto ni shemeji yetu. Wanawake wazuri duniani, Hamisa ni wa 6 kwa uzuri. Duniani Hamisa ni wa kwanza, alafu ni watatu, watatu wote washakufa. Sasa Hamisa alivyo mzuri, nilikuwa tunamuomba Hamisa Mobetto, Hamisa usituharibie ligi. Hamisa uzuri ulionao, Aziz Ki utamchanganya. Tulikuwa tunakuomba Hamisa Mobetto kwa sasa Aziz Ki mpe mapenzi kwa mwezi mara moja, ukimpa kila siku kwa mbetipeti, kuna vitu vingine waga havifanywage ukavifanya. Aziz Ki atatoka kwenye mchezo, atakuwa anawaza mapenzi, mapenzi yanaumiza. Aziz Ki alivyo nani, Hamisa alivyo mzuri. Nilikuwa nakuomba Hamisa, kwanza leo Aziz Ki kila mwezi saa 9 usiku ndio mpe mahaba.
Hatari.
Ila Aziz Ki acheze ligi. Ndugu mwandishi wa habari, tukiangalia Osama kamatwa na nani? Mke. Saddam Hussein mke. Sasa Aziz Ki akiwa anataka kupiga mpira huko anamwaza Hamisa, ile shape ya Hamisa ile. Ataharibu. Hamisa Mobetto, nakuomba tafadhali mdogo wangu. Wewe una miaka 19, wewe ni mzuri kuliko wanawake wote duniani. Wewe uzuri ulionao hata malaika anasubiri. Israeli alikuja kukuua kwa muonesha paja akakuacha. Najua wewe hadi Israeli anakupenda. Nilikuwa nakuomba Hamisa, Aziz Ki muache kabisa, usimpigie simu wala usimtumie message wala usimpe mavidavi, atatoka mchezoni. Huyu mtu usimpe kabisa, tunamtegemea, umpe hata kwa mwezi mara moja.
Bwana, ni hatari kweli kweli kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Huyu ndio jini zombi baba nani?
Baba Rabiat.
Baba Rabiat mwenyewe wa ukweli. Hizo ni chagiza chagiza tu kuelekea kwenye mchezo mkubwa wa Yanga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri kuona je, nani ataibuka kidedea. Mimi naitwa Nicolas Story na hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Kwa heri. Lakini kabla sijakuaga, taarifa njema ni kutoka Kipingo Enterprises. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza pia muonekano bora wa nyumba yako. Waone Kipingo ili urekebishe nyumba yako ambayo inakutana na changamoto mbalimbali. Itoshe kusema wailalika maasalam.